Taarifa kamili mtazamaji, shukrani za dhati kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mienyi wako Andrine Kilemi, karibu tuandamane sote hadi tamati. Na tunaanza katika jiji la Eldoret ambapo tamasha ya muziki na tamaduni awamu ya 98 imeingia siku ya 5 hii leo jijini Eldoret, ambapo kaunti na mashirika mbalimbali yanazidi kuwasilisha sanaa na nyimbo mbalimbali za utamaduni. Tuelekee moja kwa moja hadi huko Eldoret ambako mwandishi wetu wa habari Mike Chalo anaungana nasi sasa kwa mengi zaidi. Chalo, hali ikoje Eldoret? Tamasha hii sasa hii leo ikiingia siku yake ya 5, shughuli ni aina gani?
Kweli kabisa Kilemi, ni siku ya tano na zimesalia siku 4, lakini kila kinachoendelea hapa ni kama ndio mkoko unaalika maua. Kumbuka tuko katika shule ya upili ya wasichana ya Moi hapa jijini Eldoret, ambapo tamasha hii ya muziki na utamaduni inaendelea, kauli mbiu ikiwa ni nyuzi za utamaduni na urembo wa fursa. Na nyuma yangu nadhani unaona kuwa ni urembo uliokolea wa rangi za Kiafrika. Kutoka mbele mpaka mwisho ni baadhi tu ya nguo za Kiafrika, na urembo na utamaduni ni mwingi hapa katika hema hii. Nitakuwa natembea kwa takriban hema tatu tuweze kufuatilia baadhi tu ya maonyesho ya kitamaduni hapa katika hema hii. Na upande wangu basi ninaye anayesimamia hema hii. Pengine ukianza na jina lako utuambie pengine ni maonyesho gani ambayo yanaendelea katika hema hii yako.
Well, hapa maendeleo yanayoendelea hapa ni mambo na arts, molding, sculpture, woodwork, beadwork, fabrics. Tuko na with contextualized learning resources za watoto, na mimi mwenyewe ni solo artist, nimekuja kuwakilisha jimbo la Bungoma County chini yake Mheshimiwa Honorable Kenneth Makelo Lusaka.
Pengine tamaduni hizi ambazo ziko hapa, tumeona kuwa kuna vinyago pale umeweza kuvichonga, nguo za kitenge za kitamaduni, ni tamaduni ya kutoka wapi?
Tamaduni zetu za Kiafrika sisi asili, wajua mkosa mila ni mtumwa. Waafrika sisi tuna urich, we are so rich with this, we are gifted and we make use of what we have. So we making decent clothes for women in Africa. We are one thing, whether you're in Kenya, Uganda, Tanzania, wherever, we supposed to dress decently.
Pengine tukisonga huku kwa baadhi ya vinyago ambazo umeweza kuvitengeneza, kuna baadhi ya vinyago viko hapa. Kama hiki ni kinyago cha nini?
Hiki ni kinyago cha mama mwanamke ambaye anatengeneza chakula, anaandalia jamii yake chakula kitamu. Wamama kitambo tulikuwa na tabia utulivu ya kukaa chini na kuandalia wazee wetu ambao tunawapenda, ili wanapokula wanasikia sawa kabisa, wakienda kokote wanatuwaza tu.
Kinyago kama hiki umeweza kukitengeza na nini?
Udongo tu.
Na pengine unaweza kukiuza kwa pesa ngapi? Pengine utupatie tu moja kwa moja taswira nzima ya utengezaji mpaka mahali kimefikia.
Hiki nilichukua tu udongo, ile udongo ya mto, nikaifinyanga, nikaifinyanga kisha kwa maji, kisha nikachanganya na simiti kidogo. Ndio kwa maana yake nikipika kama keki inashika moto kasi kabisa. Kwa hivyo ukiweka pale maridadi nzuri, upate mtu wa kiakili ambaye anaelewa na anadhamini kazi ya mkono. Hapa ni 4500 peke yake, lakini kwa siku ya leo mimi nakupa tu kama zawadi.
Naam, kwa wale ambao hawajaweza kufika katika hema lako ama wako nyumbani sehemu mbalimbali, unawaambiaje?
Waje, kosa uchekwe. Njoo hapa Eldoret Uasin Gishu kwa kina William Samoei Ruto, daktari president mpenzi. Na hapa tunasema karibu sana Kenya, hakuna matata. Talanta mtaani bana, talanta zinatupa mabawa ya kupaa. Kwa hivyo talanta yako itakupeleka mbele ya viongozi kama sasa mimi mpaka nakupa kama zawadi.
Kutoka shilingi 4000 mpaka naam, 2000.
Naam, 2000.
Mimi mwenyewe nitakuwa najitwalia yangu moja. Kilemi, pengine tuweze kusonga katika hema tofauti. Kumbuka utamaduni ni mwingi hapa. Niweze kuungana na huyu mzee ambaye anatengeza kofia.
Jina langu ni Kasim Maende, natoka Kakamega, kaunti ya Mumias East. Sasa mimi na hii kazi nilijifunza kwa shule, vitu ya masomo yenye ilikuwa ya art and craft. Sasa na mimi nilijiendelesha mpaka saa hii mimi mtu mkubwa, Bado nafanya hii kazi kwa maana ninaipenda.
Pengine umetumia vifaa gani kutengeza? Naona hizi ambazo zimetengezwa kutumia majani ya mgomba, na hii ni nini, na pengine inakuchukua muda gani kutengeza kofia kama hii, na utakuwa unaiuza kama shilingi ngapi hela ya Kenya?
Kwanza kama hii imetengenezwa kwa banana fiber. Sasa hiyo banana fiber tena iko mashini ya kutengenezea hizi makofia. Sasa ukimaliza kutengeneza unauza. Ukishauza unapata unga. Lakini kazi yake hata unaweza vaa wakati wa jua. Kama jua iko mingi, unavaa kwa kichwa hivi. Sasa huwezi sikia.
Pengine kama hii moja ama hii unauza pesa ngapi?
Kama hii aina hii na aina ingine ya high tech.
Naam.
Hii iko chini kidogo. Kene ni high tech, hii unaweza uza hata 3,000 hata 2,000.
Naam.
Lakini hii unaweza uza 200, 300.
Naam. Asante sana.
Unapata unga.
Naam, asante sana na kila la heri katika kazi yako Kilemi. Tukiweza kusonga, pengine hizi ni nini kwa dakika moja?
Hizi urembo wa kina mama. Sasa hizi natengeneza kwa porcupine feathers na hizo natengeneza kwa passion fruit.
Vipuli hivi vya kuweka kwenye masikio, moja ni pesa ngapi?
Kama sikia mama urembo. Kuna hizi moja, hii pea moja ni 100. Alafu hizi pea moja shilingi 50.
Naam, asante sana Kilemi, niruhusu tuweze kusonga katika hema ya mbele, hema tofauti, ambapo kwa upande huu ni kuwa kuna utengezaji wa ama uchoraji kwa kutumia moto, uchoraji kwa kutumia moto hapa katika tamasha hii. Kama unaweza kufika uweze kuingia, mpiga picha wangu, ni uchoraji kutumia moto, uchoraji wa kipekee. Aha, acha tusonge upande wa mbele. Pengine uweze kutuelezea ukianza na jina lako, michoro hii ni ya aina gani na umechora kutumia nini? Naona pia umeweza kubeba reflector ya kuendeshea pikipiki. Uweze kutupatia tu taswira, pengine umetengeza kutumia nini?
Mimi kwa majina naitwa David Marenya. David Marenya natoka wilaya ya Siaya. Basi niko hapa kuwakilisha wilaya yangu katika tamasha ya Kenya Music and Cultural Festival, na kwa kusema kweli kile ambacho ninachofanya mimi ni mchoraji ambaye anatumia moto, na natumia moto kwa kuchora katika ngozi ya mbuzi na ngozi ya ng'ombe. Uchoraji huu nilianza wakati mmoja nilipopata oda kutoka Ulaya na sikuwa na ile mbao aina ya ile wanayotaka. Uchoraji wangu sio tu kwamba inaleta mapato, ila pia inasaidia katika ulinzi wa mazingira, kwa sababu mara nyingi tuwapata kwamba tuko na masherehe kila mwisho wa juma, lakini watu wakichinja kama mbuzi, ng'ombe, unapata hawana mahali ambapo wakupeleka zile ngozi, wanazitupa. Sasa mimi hizo ngozi ndio nazichukua, alafu nazifanyia ile process inaitwa tanning, alafu nachora kwa hiyo.
Unaposema kuwa unatumia moto na chuma kuchora, pengine watazamaji wetu hawaelewi, unawachanganya. Pengine utupatie tu taswira nzima, ili linafanyikaje, ngozi na moto na chuma?
Kwa kusema kweli hii aina ya uchoraji hapa Afrika haijaenea, na naweza kusema kwamba labda Kenya yetu ni mimi ndio nachora kwa moto. Hii kwa lugha ile mtu anaweza kufahamu kwa urahisi ni ile chuma inayotumika kuchoma radio, the soldering iron. So hiyo ndio mimi naiweka kwa moto, natumia stima, alafu nafanya kitu inaitwa sketching, alafu nikisha sketch, so naanza kuchoma hiyo sketching nikitumia ile moto. Vile mnavyoona hapa, kwa vile tuko kwa tamasha ya utamaduni, nimechora utamaduni, hata nimechora
Naona picha mbili hapa. Kuna picha ya gavana wa kaunti ya Uasin Gishu, namzungumzia Jonathan Bii kwa almaarufu Koti Moja. Pia naona picha yake Rais William Ruto. Pengine picha hizi moja inakwenda kwa shilingi ngapi?
hizi picha. Kwa kusema kweli, hapa Afrika watu sana sana hawapendi, hawatoi pesa kulingana na hiyo taaluma ya art, lakini kama hii ya governor inaenda kwa 20,000 na hiyo ya president inaenda kwa kuanzia shilingi 100,000.
Na naweza kusema kwamba mimi uchoraji wangu nahusisha wale ambao wanatumia vileo, drug and substance abusers. Ninapowatumia napunguza ile wakati wao wa kutumia vileo, sababu tunapoanza kazi ni sheria kwangu kwamba hakuna kutumia vileo, na ikifika mwisho wa siku inakuwa kuna mapato kidogo nawapatia, na pia sasa kama watatumia hizo vileo watazitumia usiku. Kwa hivyo hii ni njia mwafaka inayoweza kusuluhisha mambo mengi katika jamii, ile kuleta mambo ya kazi, pia kupunguza mambo za insecurity na vitu kama hizo.
Asante sana. Hamasa ni nyingi Kilemi, na uchoraji ni wa kutumia chuma na moto. Na pengine kama tutasonga kwa jamaa ambaye anapiga kinanda hapa, aweze kutuelezea kinanda hiki ni cha miaka ya ama karne ya 19 bila kukosea. Ukianza na jina lako, pengine utuambie hii ni tamaduni ya wapi na ni nyimbo gani ambazo unacheza na we mwenyewe umetoka upande gani wa Kenya hii?
Ya kichombo ambayo ndio nacho mkononi sasa hivi inaitwa kinanda ama kwa kizungu tunaita accordion. Accordion ilionekana Kenya miaka ya early 60s, na mimi natoka upande wa Kakamega, Iko South, na nimeimba nyimbo ziko kwa YouTube. Ukiangalia ukiandika kwa YouTube James Tetei utaona nyimbo zangu ziko hapo. Na hii kinanda, mtu ambaye alinifanya nikajua kinanda ni baba yangu, alikuwa anacheza lakini kake kalikuwa kadogo. Na hii alipokufa 1988 mimi ndio nikaanza kucheza kale kadogo, na nikaenda mpaka hoteli ya Israeli Mombasa nikacheza, ndio akanifundisha kucheza hii kikubwa Waisraeli wenyewe. Ndio nikawa napiga huko kwa Israeli, hiyo hoteli ambayo ilipiga bomu hiyo. Kwa hivyo mimi ndio hiyo tu.
Pengine kinanda hiki ni nyimbo gani za aina gani ambazo unacheza na kinakusaidia aje kuendeza utamaduni huo na kukuletea wewe pia fedha za kujikimu?
Ya wakati ambapo kinanda kilikuwa kinaingia Kenya, nilikuwa nasikia baba wakiimba wimbo ambao ilikuwa inatengezwa na bwana mmoja mwimbaji mashuhuri sana, alikuwa anaitwa Belafonte Harry Belafonte pamoja na mkewe. Sasa hiyo wimbo naweza kukumbuka kidogo, kama naweza kukumbuka nitaweza kuimbia kidogo kama
Pengine utupatie tu kidogo tu nyimbo ile, manake wengine bado tunazidi kumwomboleza Baba Raila Odinga. Kama unaweza kutupatia ile nyimbo ya Kingston Town tutafurahi.
ndio hilo inaitwa Jamaican Farewell ambayo ilifanywa na Harry.
Jamaica Farewell.
Okay.
Tupatie.
Down the bay where the night are gay and the sun and day on the mountain top. I took a trip on the sailing ship. When I reached Jamaica, I made a stop, but I'm sad to say I'm on my way. It dark for many a day, my heart is down, my head is turning around. I to leave a little girl in Kingston.
Asante sana, asante sana Kilemi, ndio hali ilivyo, ndio taswira nzima hapa katika shule ya upili ya wasichana ya Moi jijini Eldoret. Ni tamasha ya muziki na utamaduni. Ni masuala mengi ambayo yanaendelea, sio muziki tu. Nadhani umeweza kuona yapo maonyesho ya utamaduni, vile vile upigaji wa kinanda hiki ambacho kinapigwa kwa njia ya mkono. Ni masuala mengi. Kumbuka ni tamasha ambayo inatarajiwa kutamatika siku ya Jumatatu wiki ijayo, na Rais William Ruto atakuwa hapa kuweza kutamatisha tamasha hii. Ni masuala mengi ambayo tunafuatilia Kilemi, na tutahakikisha kuwa mtazamaji wetu apitwi na chochote wala lolote hapa katika tamasha hii ya awamu ya 98 hapa katika jiji la Eldoret. Kilemi.
Asante sana Mike Chalo, bila shaka kwa kutuchorea taswira kamili ya hali ilivyo hapo katika shule ya Moi jijini Eldoret ambako tamasha hiyo inaingia siku yake ya 5. Bila shaka tukiwaona tu wanamuziki pale wakizidi kuendeleza shughuli yao, tamaduni tofauti tofauti zikionyeshwa, na ni taarifa ambayo mwandishi wetu wa habari Mike Chalo anazidi kuifuatilia. Utakuwa unaipokea kwa ukamilifu wake kwenye taarifa zetu za hapo baadaye.